Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Mtu yeyote anaweza kupata homa ya typhoid, lakini watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, vijana na wazee wako katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu. Maambukizi yake yakionekana kusambazwa kwa urahisi katika maeneo yenye mfumo duni wa maji taka na haswa wakati wa mvua nyingi.
Ugonjwa wa homa ya tumbo, vile jina linaashiria, ni kwamba ni homa ambapo tunapata joto la mwili linapanda kwa wakati mwingine, na ni homa ambayo inaguzia sana tumbo. Kwa hivyo tutapata shida za tumbo kama vile kuendesha, mtu anaweza kuwa na shida ya kupata choo, na kunakuwa na mashida mengine ya tumbo kama vile kuguruma na kupata choo ambacho kimebadilika rangi na harufu. Kwa mara nyingi watu wengi huendesha, lakini wale watu wengi zaidi wanaonekana ni kwamba wana shida ya kupata kile choo, kwa kizungu wanasema ni constipation. Na kando na hayo kuna ishara zingine za huu ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaenea katika sehemu zote za mwili.
Miongoni mwa dalili zinazojitokeza mtu anapopata maambukizi ya ugonjwa huu wa typhoid ni maumivu ya tumbo, joto la mwili kuongezeka, kuumwa na kichwa, kukosa hamu ya chakula na kuendesha.
Kwa mara nyingi watu wengi huendesha, lakini wale watu wengi zaidi wanaonekana ni kwamba wana shida ya kupata kile choo, kwa kizungu wanasema ni constipation. Na kando na hayo kuna ishara zingine za huu ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaenea katika sehemu zote za mwili. Mtu atasikia misuli inachoka, misuli inauma, joints inauma, kwa zile tunaita myalgia, joint pains and muscle pains.
Dalili ambazo mara nyingi watu huzitibu wenyewe nyumbani, madaktari wakieleza athari za kutopata matibabu sahihi.
Na tukishaangazia ile jamii ni kwamba tutasema sana sana wale watu ambao wanaishi katika kitengo cha hali ya chini ya kimaisha, ambao wanaishi watu wengi kwa mahali pamoja, ambapo kuna msongo wa maji, ambapo kuna shida ya drainage services, wale ndio wako katika athari kubwa ya kupata ule ugonjwa. Lakini pia ukiangalia katika ile jamii, watoto wachanga na watu wazee na watu ambao kinga yao ya mwili iko chini watakuwa katika athari kali zaidi kupata ule ugonjwa kukilinganishwa na mtu ambaye ako na afya ya kawaida, mtu ambaye ni mzuri wa kiafya.
Kutokana na jinsi ugonjwa huu unavyoambukizwa, usafi wa hali ya juu unashauriwa kila wakati, na katika maeneo yenye kesi nyingi za homa hii ni muhimu kuosha mikono, kuosha na kupika chakula vizuri na kunywa maji safi na ikiwezekana yaliyochemshwa. Watu wengi wameonekana kupata nafuu ndani ya siku au wiki chache baada ya kutibiwa. Hata hivyo, inawezekana kupata chanjo ili kujikinga na homa hii ya tumbo.
Chanjo ambayo inapatikana katika miundo ya Wizara ya Afya ya Kenya ambao watu wanaweza pata. Cha pili, watu wanapewa ushauri kwamba vile mtu anavyofanya usafi wake haswa baada ya kutumia choo kwenda haja kubwa, iwe ni hali ya azingatie usafi sana wa mwili. Watu waoshe mikono wakishatumia choo, watu wajichunge kushikashika chakula ama kushikiwa chakula na watu ambao wameshikashika uchafu haswa ule unatokana na choo. Cha pili, ile hali ya sanitation, hali ya usafi katika mazingira ambapo watu wanaishi inafaa iwekwe kwa hali ya juu, kwamba tusipate eneo ambalo linakumbwa na ule ugonjwa wa homa la tumbo.
Na huku msimu wa mvua ukionekana kuendelea na mafuriko kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, ni vyema kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa yanayoenea msimu huu ili kuepuka madhara yake. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.